Jana katika taarifa yetu ya habari tulikuelezea ama tulikupa habari zilizokuwa zilitufikia kwa wakati huo, ambapo watu 7 walikuwa wamefariki kutokana na ajali iliyotokea huko. Basi dereva wa basi lilokuwa limebeba mashabiki wa timu ya Simba ameingia lawamani kwa uzoefu mdogo katika masafa marefu unaodaiwa kusababisha ajali na kusababisha vifo vya mashabiki 7 na wengine 18 kujeruhiwa papo hapo. Mwandishi wetu Peter Lawrence amewatembelea majeruhi katika hospitali ya mkoa wa Morogoro na hii hapa ni taarifa yake.
Ilikuwa ni huzuni baada ya furaha iliyotanda katika eneo hilo ambalo wadau mbalimbali wa soka mkoani hapo walifika eneo la tukio kwa lengo la kutoa msaada kwa mashabiki wa timu hiyo ya Simba maarufu kwa jina la Ukawa, wakiwa na malengo ya kuwahi safari yao na kwenda kulala Dodoma au Singida. Ghafla malengo yao yanakatishwa baada ya kupata ajali na kupelekea wenzao 7 kupoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa vibaya, huku imani za kishirikina na mwendo kasi wa dereva vikitajwa kuwa ndio chanzo cha ajali hiyo.
Safari kwa kweli ilikuwa ni safari ambayo kama ilikuwa nzito nzito fulani hivi, lakini Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote ndugu yangu.
Anaendesha gari ni mwanadamu vile vile, na hii ni barabara.
Ndio.
Ukiwa katika mwendo na ikikushinda lazima.
Ndio.
Ndio huyu mwelekeo ulioenda huko. Hakuna na gari yoyote, hatujagongana sisi na gari au kusema kahofia gari inakuja mbele au kitu chochote kinachokuja mbele. Kitu hiko hakuna.
Sasa ilivyoyumba basi baadaye ndio steering ikaacha njia.
Kamanda wa polisi mkoani hapa Leonard Paul amesema uzoefu mdogo aliokuwa nao dereva gari hiyo wa kusafiri masafa marefu nako kumechangia kutokea kwa ajali hiyo.
Niwaombe tu madereva ambao ni wageni kwenye njia hii wakati wa mvua wajitahidi kuwa na umakini na pengine kuwe na madereva ambao ni wenye uzoefu. Ilionekana dereva labda hakuwa na uzoefu na ndio maana gari limemshinda mwenyewe, na baada ya gari kumshinda likaenda upande wa kushoto.
Wanaendelea kupata huduma kama hivi, lakini hakuna ambaye kwa sasa hivi yuko katika hali mbaya ya kusema kwamba ni ya kukimbizana kimbizana kama ilivyokuwa jana. Wote wako katika hali ambazo ni nzuri. Na bahati nzuri katika eneo letu la kupokelea wagonjwa la OPD tumeweka sehemu ambayo ni ya dharura. Kwa hiyo dharura zote zinakuwa zinafanyikia pale kabla hata wagonjwa hawajapelekwa maodini. Kwa hiyo kwa muda ule ambao wagonjwa wameshafika maodini, unakuta sasa tayari wameshakuwa wako stable.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea kumsaka dereva aliyekuwa anaendesha gari hiyo aliyetokomea pasipojulikana baada ya kutokea kwa ajali hiyo.